Leo Best TV tunakwenda kumwangaza George Morara aliyefanyiwa umafia na mzee Jomo Kenyatta kisa kufuatilia kifo cha Tom Mboya. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa, na ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Kifo cha Tom Mboya kilileta maafa kwa George Morara, na mtu aliyetajwa kuhusika na kifo cha Tom Mboya ni Isaac Njoroge ambaye alikamatwa na kuhukumiwa kunyongwa, na siku anapelekwa kunyongwa alisema kuwa waulizeni mabwana wakubwa kuhusu kifo cha Tom Mboya. Kauli hiyo iliweza kuzua taharuki, iliwafanya watu washangae na baadhi ya maaskari walishangaa ni kwa nini bwana Isaac Njoroge aweze kusema maneno hayo. Baada ya muda, serikali ya mzee Jomo Kenyatta ilitangaza ya kwamba tayari imeshaweza kumnyonga Isaac Njoroge, yule muuaji wa Tom Mboya. Hivyo raia pamoja na watu mbalimbali wakaamini ya kwamba Isaac Njoroge, muuaji wa Tom Mboya, tayari ameweza kupoteza maisha. Mwaka mmoja baada ya kifo cha Isaac Njoroge, George Morara alikuwa zake pale Zambia, sehemu moja iitwayo Lusaka. Alikuwa ameenda zake kikazi, na ndipo alikutana na marehemu Isaac Njoroge akiwa katika maeneo ya Lusaka akichapa zake ulaji, kwa maana kwamba alikuwa akimwagilia zake moyo kwa kunywa pombe. Hivyo basi aliweza kushtuka kweli kweli Mr. George Morara. Ni kwa nini mtu huyu ambaye aliweza kutuhumiwa kumuua Tom Mboya na serikali ikatangaza kwamba tayari imekwisha kumuua mwaka mmoja uliokwisha kupita, imekuweje yuko zake Lusaka muda huu anakunywa zake pombe? Hakika alipigwa na butwa na kushangaa nini hasa ambacho kinaendelea. Basi bwana, baada ya kuweza kumaliza shughuli zake pale Lusaka, Zambia, Mr. George Morara alirudi zake nchini kwao Kenya, na alipofika tu Kenya aliweza kuipa serikali ya Kenya masaa 48 iweze kuelezea Isaac Njoroge yupo wapi, na aliweza kutoa masaa 48 tu. Kabla ya masaa 48 George Morara alipoteza maisha tena kwa ajali ya kugongwa na gari la polisi. Hivyo Morara akaweza kupoteza maisha. Morara alikuwa ni mbunge wa Mugirango Mashariki na alikuwa ana miezi 8 tu tangu ameingia katika ubunge. Alikuwa ni mbunge mpya kabisa. Alikuwa ni mbunge ambaye bado hajafaidi matunda ya ubunge, lakini akaweza kupoteza maisha. Watu wengi waliweza kushangaa mtu ambaye aliweza kutoa masaa 48 kwa serikali, kabla ya hayo masaa 48 tayari ameshakwisha kupoteza maisha, na aliweza kusema kuhusiana na yule muuaji wa Tom Mboya. Raia wengi wa Kenya waliweza kushtushwa na taarifa hiyo. Bwana George Morara aliweza kufariki akiwa na umri wa miaka 34 na alimwacha mkewe aitwaye Neema pamoja na watoto watatu. Kutokana na George kufariki dunia, mke wake Neema hakuolewa na mwanaume yeyote hadi alipoweza kufariki dunia mnamo mwaka wa 2021. George Morara alikuwa kipenzi cha watu wengi. Watu wengi walimpenda mpaka kuna baadhi ya watu walimtabilia kuja kuwa rais wa nchi ya Kenya, lakini George alikufa kabla hata huo utabiri haujatimia kuja kuwa rais wa Kenya. Kilichoweza kumponza George Morara ni mdomo. Ni kwa nini aseme mambo yasiyomuhusu? Sababu alifika Kenya na kuweza kuitisha mkutano na waandishi wa habari, na ndipo akatangaza kuwa serikali ya Kenya iseme wapi alipo Isaac Njoroge. Hapo ndipo alipokosea, japo yeye aliona ni sawa kuweza kufuatilia nini hasa ambacho kinaendelea baina ya serikali ya Kenya na muuaji wa Tom Mboya Isaac Njoroge. George Morara aliweza kufia pale Kakamega Kisumu Highway, ndipo alipoweza kugongwa na gari. Mpaka sasa ni zaidi ya miaka 50 imepita tangu George Morara apoteze maisha, huku familia yake ikidai kuwa serikali ndiyo iliyomuua George Morara, na serikali ilikanusha katukatu ya kwamba haikuhusika na kifo cha kwake George Morara. Inaelezwa kuwa siku ya mazishi ya Morara serikali ilifika, wabunge, madiwani, mawaziri mpaka rais wa Kenya.
Mzee Jomo Kenyatta alifika na tena akaongea kwa uchungu maneno haya, na nukuu alichokisema Mzee Jomo Kenyatta: nimepokea kwa masikitiko habari za kifo cha Mr. George Morara aliyekuwa amechipukia katika siasa kwa muda mfupi tu. Alikuwa ameshaonyesha jitihada za kulitumikia taifa na alikuwa amechangia pakubwa bungeni na alisafiri mara kadha wa kadha kwenda kuitumikia nchi ya Kenya. Mwisho wa kunukuu maneno ya kwake Mzee Jomo Kenyatta kwa kusema kwamba alihudhunishwa na taarifa ya kifo cha kwake mwamba George Morara. Kwa sasa watoto wa Morara ni watu wazima, lakini mpaka sasa bado maumivu ya baba yao yapo mioyoni mwao, kwa sababu mtoto wake mkubwa zaidi aitwaye Duke wa kiume huyu alisema kifo cha baba yao kiliathiri pakubwa familia yao, na kwa kiasi kikubwa thamani ya baba huonekana pale ambapo ameweza kuondoka duniani. Hayo yalikuwa ni maneno ya mwanake George Morara. Morara enzi ya uhai wake aliweza kufanya kazi kwa uweledi mkubwa sana. Aliikosoa serikali ya Kenya pindi ambapo aliona inatoka nje ya mstari, pindi ambapo rais wa Kenya Mzee Jomo Kenyatta aliporuhusu ukabila, kwa maana kwamba mambo ya ukabila yawepo nchini, ndipo ambapo George Morara aliweza kujitokeza na kupinga mambo ya ukabila, lakini ilishindikana. Kwa hivyo ukabila uliendelea pale nchini Kenya. Sasa kwa kumalizia tu, wacha tuangaze George Morara aliweza kuzaliwa wapi. George Morara aliweza kuzaliwa mnamo mwaka wa 1936 katika kijiji kidogo cha Nyakiore, West Mugirango, yani Nyamira kaunti ya sasa. Alisoma shule ya msingi Sironga na Kamagambo, baadaye akajiunga na Kisii High School, kisha alienda kusoma chuo cha Buffalo, Michigan pale nchini Marekani, na alirudi Kenya mnamo mwaka wa 1964. Ndio mambo mengine yakaendelea. Hivyo alikuwa ni msomi haswa. Na kufika hapo sina la ziada, naweka nukta katika makala hii nzuri na ya kusisimua. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe, lakini pia unaweza ukaacha maoni yako, mtazamo wako kuhusiana na tukio hili lililoweza kutokea kwa George Morara, Tom Mboya, Mzee Jomo Kenyatta pamoja na Isaac Njoroge.